Uza na wapo ambao wamekimbia kama unavyoliona soko lilivyokuwa jeupe. Kwa hiyo inatupelekea sisi huku tunashindwa kufanya biashara. Hali inakuwa mbaya sana mheshimiwa. Tumeshakuja sana halmashauri na nini pale, wameshapigwa askari zaidi ya nusu ya kufa kwa ajili ya kwenda. Sababu ni nini wale watu wako pale? Je, pale ni eneo rasmi na sisi tutoke twende pale? Kama pale ni eneo rasmi mheshimiwa, utuambie na sisi tubebe mizigo yetu turudi pale. Lakini hili soko mheshimiwa, kama ulivyozunguka ulivyoliona, ni soko safi, liko eneo zuri, soko kubwa, halina tatizo lolote, miundombinu imekaa vizuri ya kufanya kazi. Mheshimiwa, tuweke sehemu moja tufanye wote kazi. Sio mmoja apate mkate una siagi, sisi wengine tusipate mkate wenye siagi. Ili mheshimiwa, sisi linatuumiza sana. Tunakuomba sana mheshimiwa.
Sawa. Mwingine?
Mwingine nani ndugu yetu mwenyekiti?
Mwingine mwenye
Mwenyekiti si yupo?
Sasa.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Abdalla Suleiman, ni mwenyekiti wa soko la Machinga Mwenge Coca-Cola. Nashukuru sana serikali yetu ilitutafutia maeneo mazuri haya. Serikali yetu ilitutafutia eneo zuri sana ili ikatujengea choo, ikatutoa kule, imetuleta hapa, tumepangiwa vizimba kila mmoja, lakini kuna wachache baadhi ya sisi viongozi wanawashawishi nao wenzao kukaa pale tunavyosikia. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, halmashauri yetu ya serikali, halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni, ikiwepo mheshimiwa huyu hapa, alivyofika tu hapa, cha kwanza aliniahidi atawaondoa watu pale, na kweli aliwaondoa. Na zoezi likaenda vizuri. Baada ya muda tumeshangaa, sintofahamu tu, watu wameanza kurudi mmoja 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 mmoja, na kuna viongozi wetu wa wilaya wanauzozana wenyewe kwa wenyewe, hatujui ni kitu gani pale, ila tunakuomba kwa kuwa umekuja wewe na ulikuja pale kimya kimya na walikudanganya, tunaomba pale asikae, ile eneo ni zuri. Mimi mwenyewe hapa naokota 500 500 kwa ajili ya usafi na ulinzi, na kuna pesa. Tunaomba sana tusaidie hicho kitu.
Sawa sawa. Mwanamke?
Wote tunafanya Sogea kidogo, njoo usimamie kwa.
Wewe zungumza.
Simama hapo. Anza majina yako.
Kwa majina naitwa Lucy Shaw na mimi ni mfanyabiashara katika soko hili la Mwenge Coca-Cola. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachoumiza ukifanya ziara ya kimya kimya ukaja hapa kuanzia saa 12 mpaka saa 1 utashangaa ile barabara kule haipitiki. Wafanyabiashara ni wengi wamepanga bidhaa zao barabarani. Lakini wakati huo sisi huku ambao tu ni wahusika tuko huku wameacha mameza yako wazi wanahamia kule. Kitu ambacho kinasababisha sisi tunakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni hutoki na riski ya watoto. Sasa hiyo kitu inatuumiza. Tunaona ni bora na sisi tubebe bidhaa zetu na wengine hazihamishiki mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa sisi ambao tuko sehemu moja ya kuketi ndio inatuumiza, tunaondoka nyumbani bila riziki za watoto. Mwisho wa siku tunakata tamaa ya kuja sokoni kufanya biashara. Hilo ndo kubwa mheshimiwa. Kwa hiyo tunaomba kuwewe kushirikiana na ofisi yako na halmashauri ya manispaa ya
ST Bongo, nyumbani kwanza.